Ugonjwa wa corona ukiendelea kuwa tishio na mpaka leo asubuhi zaidi ya watu 100,000 wameshapoteza maisha kutokana na ugonjwa wa corona, na nchi ya Marekani ndio inaongoza kwa vifo vingi kwa siku ya jana, watu elfu mbili na mia elfu mbili wamepoteza maisha kwa siku ya jana tu. Siku ya jana Rais Magufuli aliungana na waumini wa kanisa Katoliki parokia Mlimani Chato huko Geita kusali ibada ya Ijumaa Kuu, ambapo pamoja na mengine amesema serikali haitofunga mipaka kisa corona. Rais Magufuli amesema serikali imeamua kutowazuia watu ndani ya nyumba zao wala kufunga mipaka kwa kutambua madhara makubwa yanayoweza kujitokeza kutokana na kufanya hivyo ndani ya nchi na kwa nchi nane ambazo zinategemea kupata huduma kupitia bidhaa Tanzania, hususan bandari ya Dar es Salaam. Tunafahamu kwamba kuna nchi ambazo zinategemea bandari ya Dar, kuna Rwanda, kuna Burundi, kuna Kongo, kuna Zambia. Nchi ni nyingi ambazo zinategemea bandari ya Dar. Rais Magufuli anasisitiza na tena anasema inawezekana kuna mahali Mungu tulimkosea sisi kama dunia, tutafakari namna ya kutubu. Nina imani corona itaisha, tuendelee kuchapa kazi. Inawezekana pakawa na tatizo kubwa sana la njaa duniani kwa sababu zipo nchi watu wamefungiwa hawawezi kufanya kazi.